Tunaona pazia la hekalu lilipasuka, na pazia la hekalu lilipopasuka lilileta ishara ya kila muumini kuweza kuingia patakatifu pa patakatifu, kwamba Kristo Yesu amefungua njia, njia ambayo sote twapaswa kupita katika njia hiyo. Na leo hii ama saa hii tunaona kwamba kwa nini tumeruhusiwa kupita? Kwa sababu Yesu Kristo amebeba mkate wetu. Yesu Kristo amebeba chakula. Pamoja na kwamba alimfundisha Petro namna gani ya kumtegemea, lakini tukisoma mstari wa 9 sasa katika hii Yohana ambayo tunaokwenda nayo sura ya 21, tusome mstari wa 9 ili tujifunze kitu mahali hapa. Anasema, basi waliposhuka pwani wakaona huko moto wa makaa na juu yake pametiwa samaki na mkate. Aha. Hawa kina Petro ndio wametoka kuvua sasa. Wale wenzake ambaye walikuwa mbali katika mita kama 200 hivi, ambao sasa wamerudi wakaungana na Petro kuvuta zile nyavu ambazo zilikuwa zimejaa samaki na wakaondoka nazo, sasa wanaenda mahali Yesu. Lakini sasa wanashangaa, wao wako mbali bado wanakuja. Wanashangaa, wanaona moshi unafuka, moto wa mkaa umewashwa. Wanafika pale Yesu, wanakuta samaki wako juu. Swali, samaki wale walitoka wapi? Kwa sababu wao kabla hawajaja na samaki kulikuwepo na samaki pale Yesu anawachoma tayari. Maana yake ni kitu gani? Maana yake ni kwamba Yesu Kristo alikuwa amekaa chini, amewaandalia, yani amemfundisha Petro na wale wenzake sasa wamekuja kwa ile uwezo wa ushawishi ama uwezo mkubwa wa ushawishi aliokuwa nao Petro, wale wenzake sasa wamekuja ili kushuhudia yale matendo makuu ambayo Kristo Yesu ameyafanya. Na sasa wanaungana pamoja sasa kumtukuza Mungu baada ya Mungu kuonekana. Wanafika pale, Yesu Kristo alishaenda akakaa, akaanza kuwaandalia chakula. Kwanza lile pazia la hekalu lilipasuka kama tulivyoona, kwa sababu kila mmoja ana uwezo sasa, ana kibali cha kuingia patakatifu pa patakatifu pake Kristo Yesu. Maana yake ni kitu gani? Yesu Kristo alimchukua Petro akamweka ili aweze kujifunza, na baada ya kujifunza na kumfundisha, sasa ameenda kukaa akaandaa chakula kwa ajili yao. Kwa sababu kumbuka pale mwanzo alimuuliza mna kitoweo? Yaani maana yake alikuwa anawaambia, aha, mmetaka kwenda kuvua samaki. Je, mmeweza kufanya kitu? Nilikuwa ni kama vile maswali kwamba wewe ulipotaka kufanya hivi na hivi na hivi, je, umefanikiwa? Hatukufanikiwa. Sasa pale Yesu Kristo alipokaa na kuwaandalia kile chakula kwa maana ya samaki, akiwa anawachomea, ni kwamba alikuwa anawadhihirishia na kuwathibitishia kwamba chakula ninacho mimi. Mimi ndio chakula cha uzima. Kwamba mtu akikaa ndani yangu atakula, atashiba, atajazwa, atakuwa katika utele. Na katika hali ya namna hiyo iliwapa furaha. Ukisoma mstari wa 10 utaona anasema, Yesu akawaambia, leteni hapa baadhi ya samaki mliowavua sasa hivi. Basi Simoni Petro akapanda chomboni, akalivuta jarife pwani, limejaa samaki wakubwa 150, japokuwa ni wengi namna hiyo, jarife halikupasuka. Aha. Kumbe ndani ya Kristo Yesu kuna utele. Kuna utele. Amewafundisha masomo haya mangapi? Matatu. La kwanza kumfundisha Petro, wewe huwezi bila mimi. Kwa hiyo kaa utulie ndani yangu ili uweze kuyaona matendo makuu. La pili aliwafundisha ya kwamba mimi ndio chakula cha uzima, kwamba mimi ndio nina kila kitu. Kwa hiyo ukikaa na mimi utashiba. La tatu akawa anawafundisha sasa, hii aliyowaambia kwamba haya leteni chakula. Sasa akawa anawafundisha kwamba mkiwa na mimi mtavua, na mkisha wavua muwalete kwangu. Sijui kama tunajifunza kitu katika hilo. Yesu Kristo aliwatengenezea wanafunzi wake mazingira mazuri ya uelewa ama ya kuelewa katika kuwafundisha kwamba kila kitu ni mali yangu, hata hao samaki ni wa kwangu, ndio maana wamenitii. Mlienda nyinyi wenyewe hamkuweza kuvua. Kwa hiyo inawezekana wakati mwingine ukawa unafanya vitu hata kama ni kwa watumishi, labda niseme hata na watumishi wa Mungu kwa sasa hivi. Inawezekana wewe ni mtumishi wa Mungu, umekuwa na mipango yako mizuri, ukasema unataka kuanza kazi ya Mungu, umeitwa. Kama uliitwa kweli sawa, Kama ulijipeleka mwenyewe pia ni sawa, kwa sababu hilo ni agizo kuu kwa hali yoyote ile, lakini ukapanga ama ukataka kufanya kazi ya Mungu na ukaamua kwenda kuanza kazi. Kitu cha kwanza unatakiwa ujifunze katika hilo, ufahamu kabisa kwamba wale watu unaowaendea sio mali yako. Unapoanza kuanza kazi na kwenda kuvua samaki, maanake watu ni samaki. Na Petro, kumbuka, Mungu Yesu Kristo alimwambia kwamba we hautavua tena samaki, nitakufanya uwe mvuvi wa watu. Na hapo mwisho tunaona katika kuelekea mwisho ndio tunaona kwamba sasa anaanza kumwandaa katika kuvua watu, katika kumfundisha pia katika uvuvi wa samaki. Alimkuta akivua samaki, anamuingiza katika somo mwishoni la kuvua watu. Ndio sasa anamfundisha ya kwamba mimi watu ni wa kwangu, kwamba wewe ulijifanya kwamba unaweza kwenda kufanya peke yako. Na hii ni tabia ambayo pia niseme hata na wale watumishi ambao wamekaa chini ya viongozi wao, kwamba inapofika mahali ukajiona kwamba wewe sasa unaweza kufanya kitu, kwamba pepo wamekutii, kwamba umeweza kuvua, kwamba unaleta watu wengi kanisani, kiburi kikakupanda, ukafikiri kwamba kwa sababu hiyo unaweza ukafungua kazi yako ukaenda, na kiburi kingi ukafanya kwa sababu uwezo Mungu amekupa uwezo wa kufanya hivyo. Kumbuka kabisa hiyo, huo uwezo mkubwa wa ushawishi ambaye Mungu aliyoweka ndani yako ni kwa ajili yake, sio kwa ajili yako. Sio kwa ajili yako. Kwa hiyo kile kiburi cha uzima ambacho kinachoinuka ndani yako na kufikiri kwamba unaweza ukaenda ukavua watu ukajikusanyia wewe mwenyewe, tayari unakuwa umeshaondoka nje ya mstari. Maanake Petro ndo mahali walikuwa wamefikia. Tukirudi kwenye mstari wa 3 tunaona Petro alifikia hapo akasema, mimi naenda zangu kuvua samaki. Kwa hiyo hiyo ni dalili ya kuonyesha kwamba alikuwa ameshaachana na Yesu, yani anaamua kuondoka. Na wewe sasa nikushauri kwamba kaa vizuri na uweze, hata kama utaondoka, lakini uondoke ukiwa umeambatanishwa na baraka za kutoka kwa kiongozi wako aliyekuwa amekulea. Hata kama una uwezo mkubwa kiasi gani, still bado hautaweza kumzidi yule aliyekulea, yule aliyekusaidia. Bado ana nafasi yake kwako kama baba. Na hicho ndicho ambacho Petro pia alishindwa kukielewa hapa aliposema, Bwana, mimi naenda zangu kuvua samaki. Alishindwa kufahamu kwamba alilelewa na Kristo Yesu, akawekwa chini yake kwa muda wote huo, na hakupashwa kuamua kuondoka kwa kiburi namna hiyo ambayo alikuwa ameamua kuondoka, ambapo kwa ushawishi ule akawa amewashawishi na wale wengine ya kwamba ndio waondoke vile. Lakini Yesu alimtokea. Alipowatokea na kujifunua kwao, alijifunua ili aweze kuwafundisha. Kwa hiyo na wewe pia unayefanya hivyo, inawezekana kwamba kuna wakati Kristo Yesu alijifunua kwako pia, na alijifunua kwako kutaka kukufundisha kwamba yamkini kwamba pale ulipokuwa kanisani kwako, chini ya mchungaji wako, chini ya kiongozi wako, ulikuwa na uwezo mkubwa wa ushawishi wa kuwaleta watu kwa Yesu, lakini sasa umeenda kuanza wewe mwenyewe, unaona kwamba kazi inakuwa ngumu, lakini ni kwa sababu uliondoka vibaya, ni kwa sababu ulishindwa kuelewa. Yamkini Mungu alikutaka ukae pale uendelee kuvua, ama ndio hata kama ndio alikuwa akupeleke mahali pale, lakini kuondoka katika neema na baraka zinazoambatana na kupelekwa na mchungaji wako kwamba sasa nimekuachilia, nenda. Kwanza Yesu Kristo ndo akawa anamfundisha Petro pia kwamba sasa tupa jarife, kwamba wewe huwezi kwenda ukafanya kitu. Sasa mimi sasa nakutuma kwa baraka zangu zote, naweka mikono juu yako, nenda sasa baharini ukavue. Na uangalie kama jinsi ambavyo tumeona tokea kule nyuma, muda wa kuvua samaki ulikuwa sio sahihi, lakini kwa sababu aliondoka na baraka za Yesu Kristo, aliondoka na Yesu Kristo akiwa ameweka mikono juu yake, samaki walitiishwa. Na samaki walipotiishwa, Petro akaweza kuwavua na wakawa wengi kama nini, inatuambia hiyo karibu 100 na wakaja samaki 100 ni wengi, wakatoka nao pale ndio na mbali na yote hayo wanafika tena pale wanakuta Yesu amekaa ashawasha moto chini. Kitu cha ajabu sana, wewe huwezi kujiuliza, waliona moto unawaka, nani aliwasha moto? Nani alileta samaki? Yesu aliwasha moto. Kwa maana yake ni nini? Yesu ndiyo anayekutengenezea wewe mazingira ya wewe kuweza kuwaleta watu kwake. Kwa hatutaweza peke yetu pasipo Yesu Kristo. Hatuwezi kufanya chochote pasipo kuwa na Kristo Yesu. Hatuwezi kufanya chochote pasipo yeye Kristo Yesu kushiriki na sisi ama kuonekana katika hali ama yeye kututuma, kwamba kazi yoyote tunaofanya haitaweza kuzaa matunda kama mwenye kazi hayupo. Kwa hiyo Yesu Kristo akawa amewawashia moto pale, akawabadikia samaki, kwamba unahitaji ukae chini ujifunze ule kutoka kwake ili uweze kufanya kile ambacho Kristo Yesu ametaka ufanye kwa ajili yake. Haijalishi wewe utakuwa uko katika rangi gani, lakini bado unahitajika kukaa chini yake Kristo Yesu, ule kutoka mezani kwake. Na ndiposa sasa pale anamwambia kina Petro, aha, leteni hao samaki sasa hapa. Nipeni mimi hao samaki. Maana yake ni kitu gani? Kwamba ukishafundishwa, akisha kuelekeza, sasa ni kupitia kiongozi wako, Kupitia yeye mwenyewe atasema, kwa sababu kuna wakati mwingine anasema yeye na kuna wakati mwingine pia anaachilia wale walio juu yetu waliotuzidi waseme, anaweka maneno ya hekima ndani yao, basi nao wanasema. Akishasema akamaliza, anawataka hao samaki uliokwenda kuwavua, kwa sababu kumbuka, uliwavua kwa idhini yake. Ulienda we mwenyewe usiku wakati ulio sahihi, kwamba uliona nimetengeza mazingira sahihi, nimeenda mahali hapa kuna watu kwenye kijiji, kwenye mtaa, ukasema mtaa huu una watu, ukaangalia watu wana fedha, ukaangalia watu wana majumba yao mazuri, ukatazama kwa macho yako ya kibinadamu, ukajua hapa nitavua samaki wengi, kwa sababu kwanza hawa watu wanaonekana wana pesa, kwa sababu umetazama nyumba zao, umetazama magari yao, umetazama ule mji ukauona ulivyo mzuri. Lakini sikiliza nikueleze, mji wowote unaouona, mtaa wowote unaouona katika macho ya damu na nyama, utafute kwanza kujua mazingira yake katika ulimwengu wa roho. Kwa maana Petro aliiona bahari usiku na akayaona majira ya kuvua samaki ni usiku, kama alivyozoea kule nyuma. Ni kweli kabla haujamjua Kristo Yesu uliweza kufanya mambo mengine na ukaweza kufanikiwa, lakini kumbuka wakati ule ulikuwa katika uwezo wako na uwezo wa yule adui, kwa hiyo ndio ukaweza kufanikiwa. Lakini sasa unapokuwa umekaa ndani ya uwezo wake Yesu Kristo, wapaswa kutembea katika dira yake. Ndio sasa Petro sasa anaambiwa lete samaki hawa hapa, waleteni baadhi wa samaki hawa hapa tuweze sasa mimi niwafanyie kazi. Kwamba unapomaliza kuvua watu, unapomaliza kuwachukua watu na kuwaleta, wakabidhi kwa Yesu Kristo. Tusifanye utapeli katika madhabahu ya kuongoza watu sala ya toba, ama unafanya utapeli mahali umeenda kumshuhudia mtu, ile ni madhabahu. Unapomuongoza mtu sala ya toba, pale mahali panageuka kuwa madhabahu, kwamba unamuongoza mtu sala ya toba na baada ya kumaliza unajifanya kama vile umemkabidhi Yesu. Akishaokoka unaenda kumnyang'anya Yesu, unamrudisha mikononi mwako, unamfanya mtumwa wako. Hilo ni kosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapompeleka kwa Yesu Kristo, kazi ya Yesu Kristo ni kujua samaki huyu ni mfanyeje, atamkata yeye, atamtengeneza, atamweka kwenye moto yeye, akulingana na samaki. Wanakuwa wanatofautiana ule unene. Kuna wengine wana nyama nyingi, kuna wengine nyama zao ni kidogo. Yule mwenye nyama kidogo hata kaa kwenye moto muda mrefu kama yule mwenye nyama nyingi, kwa sababu nyama nyingi inapashwa iive mpaka ndani. So ukishavua samaki, mpelekee Yesu mwenyewe, mwenye samaki wale aliyewatiisha yeye, ndio wewe ukawavua, ili aweze kuwatengeneza anavyojua, ili wewe ndio uweze kula samaki hao. Unakulaje samaki hao? Unakula samaki hao kwa jinsi ambavyo akishawatengeneza atawasababisha wakae chini yako. Sasa ndipo sasa, kama ni kitu cha kukupa, kama ni sadaka kukupa, watapokea idhini kutoka kwa Yesu kukulisha, kukutunza na kuyafanya yale ambayo ni mema machoni pako, na yatakuwa mema pia machoni pa Mungu. Lakini kwanza ruhusu Yesu Kristo awachome moto, awaingize kwenye mkaa, wachomeke ili wafae kuliwa. Ndio maana sasa hivi unakuta watu wanapokea vitu kwa watu, mtumishi wa Mungu anakwenda anasema nimemwombea huyu, akatoa gari lake. Niliona mtumishi mmoja Mbeya akajigamba sana, akaja na logbook ya gari kabisa, kwa mimi nimemwombea mtu akanipa na gari. Baada ya wiki mbili mume wake yule mama akaenda akanyang'anya lile gari. Maana yake ni nini? Hukuruhusu yule samaki akabanikwa na Yesu akachomwa, ili moyo wake ndio ukawa umetoa. Kwa hiyo ulipokea vitu lakini hukupokea moyo wa yule mtu. Na pale ikawa ndio mwisho, vurugu ikaanzia pale. Mtu yule alikuwa na ushuhuda wa uponyaji, lakini vurugu ikaanzia kwa sababu gani? Hukumkabidhi Yesu samaki yule, ambanike yeye, amtengeneze yeye, amtoe magamba yeye, akupe ule. Akikupa yeye ili uweze kula, utamla vizuri na kwa raha na kwa starehe, maana itakuwa imetoka kwake. Mungu akubariki sana hadi wakati mwingine. Lakini kabla sijakuacha, nataka niombe pamoja nao. Maana najua katika hali zote ambazo tunaweza kujifunza kuna hali moja ambayo ulionayo. Nitaomba maombi ya ujumla ili Bwana Yesu aweze kuwa pamoja nawe na kukusaidia uweze kusimama. Je, uko katika kukata tamaa? Uko katika udhaifu? Uko katika uwezo mkubwa wa kushawishi lakini ukawa unautumia vibaya? Ama katika hali gani ulionayo? Unavua samaki upeleke kwa Yesu? Tuombe ili Bwana aweze kukusaidia kuweza kuwa mtii mbele zake na kutenda sawa sawa na mapenzi yake. Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya kipindi hichi kizuri ambacho Bwana umekileta kwetu kutufundisha namna gani kwamba hatuwezi bila wewe. Na kwa jinsi hiyo, Mfalme wa amani, najua kabisa kwamba katika wewe utatuwezesha kama ulivyomwezesha Petro. Uliyajua madhaifu yake tangu mwanzo kama jinsi ulivyotufundisha, na ulijua jinsi gani yuko mwepesi katika kukata tamaa. Lakini zaidi ya yote kuna kitu, hazina uliokuwa umeweka ndani yake, na uliiangalia ile hazina, na kwa hazina hiyo Bwana uliweza kumfundisha na kumtengeneza. Bwana Yesu, naomba ukatutengeneze mahali ambapo tumekwama, mahali tulipo dhaifu, mahali Ambapo hatuwezi, mahali tulipoenda vibaya, turejeshe tena katika mstari, ili Bwana ukajichukulia utukufu katika maisha yetu, katika utumishi wetu, tukatende sawasawa na mapenzi yako, ili Bwana ukapate kuonekana ukitenda pia hata kwa wale ambaye Bwana uliotupatia. Na kushukuru kwa kuwa ni mwaminifu, nami nawakabidhi watazamaji wote waliosikiliza somo hili mikononi mwako, nikiomba Bwana neema yako ikawatoshe na ukawatendee, ukawafunike kwa damu yako takatifu hadi tutakapoonana tena katika kipindi kingine. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen.